Yeah. Welcome to Issues. But Issues episode 2. Coronavirus, man. It's damn serious. Everybody's being affected somehow. Of course, I've decided to speak about this thing on Issues episode 2. Episode 1 is already on YouTube and also on Facebook. You can check it out when you get that time, when you can. You don't have a gun on your head to actually look at it. So this is it. Last week, Fiesta didn't actually happen because of this virus, because of the measures that were actually put in place by the government and the station to ensure that everybody at least is very safe. Now everything goes on normally. So, effects za hii virus zimekuwa kibao, zimekuwa nyingi sana. Na of course kila mtu ako affected in one way or the other. Kila mtu ako affected, yani whichever biashara unafanya saizi mtaani, una feel ile pinch ya hii virus, yani at the end of the day. So it's a very big conversation. It's something we should keep talking about. Na of course kitu nyingine tena ambayo nimeona ni misconceptions zimekuwa nyingi sana, yani watu wana assume vitu mob sana kuhusu the virus and everything, which I think ilitu surprise. Hatuko tumepanga, kuna vitu huwezi panga kwa maisha yako. So nimeona Nakuru sana sana, events nyingi zimekuwa cancelled. I think the entertainment industry has lost a lot of money last week. From the day your story ya outbreak ya kwanza imetokea Kenya, watu wakaanza kwenda self isolation and stuff like that. It's good to do that, but effect ziko nyingi sana. Asubuhi nilikuwa nimetoka nyumbani na kuja kazi after 1 week kukaa off because of the measures that needed to be considered, ziwekwe into place, the show irudi on air and the station irudi back to normal. I got here, I'm at the station. Fiesta cannot happen again today. Fiesta is not going to happen this, maybe tomorrow, today, tomorrow and Wednesday, or maybe the entire weeks, because we still believe as Hero Limited or as Hero FM that kuna vitu hatujafanya bado kuensure the safety of the guests who are coming at the station and the safety of the presenters, yani, and everybody who is actually part of the station. So everybody's is feeling the pinch. I saw Lulu Saidi yesterday said her show, show yake inaitwa Hot Safari, is not going to happen because the station has decided to cut off the number of people who actually get to the studio at specific time. Let me just pick this one. Hello. Yeah, vipi mzee? Mimi nashukuru mzee, uko wapi? Mtaa uko juu. Sasa uanguke huko chini. Anguke huko chini hata studio siko show, tuko off tena leo. Yeah. Angu. Sawa, chukua single alafu uanguke huko. Yeah. So that's my friend Shaduf. Shaduf amenipigia sasa hii, nikamwambia niko off mbaya, tunaweza ingia town tubangaize sababu bado tuna feel hatujafanya vitu fulani ku ensure that tuko very safe, kila mtu ako safe na everything goes on normally venye nafaa. Of course Kenya tuko kwenye position fulani ngumu na pia rahisi sababu hatuna source kabisa ya this virus. Sisi ni watu ambao tuna receive kutoka kwingine, watu ambao wanasafiri. But it's very important to understand that everybody is feeling the pinch. Hakuna mwenye ana feel the pinch more than mwingine. Kila mtu ambaye ako Kenya saizi ako affected, awe ni mtoto mdogo, awe ni mwanabiashara. Nimeona supermarket saizi watu wana line refu mtaani kabisa, kuna maduka yameanza kumaliza chakula and stuff like that. Lakini we still expecting, at the end of the days zenye the CS alipeana watu wakae nyumbani, ikiisha hizo duration, hiyo time span, everything itakuwa sawa. Kama itakuwa sawa, itakuwa imekuwa better kidogo. But nime cancel show yangu for 2 weeks. Last week, then the entire week nilikuwa nyumbani kabisa. This week nashuku pia itakuwa hivyo. A lot of shows Nakuru, like I said, ukiona poster kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, Instagram, postponed, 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 postponed. Rayvanny was supposed to be in Eldoret, I think a week or something. Hiyo haiko tena kabisa, ni mpaka siku nyingine. So what do we do right now? Kuna issue ya watu kuosha mikono, yani, kusanitize and everything. Of course that's a very serious conversation ambayo lazima tukue nayo. Nilikuwa town leo asubuhi, we are a few meters away from town, lakini nilikuwa town. Nilikuwa naona mat place watu wanachukua mat.
Of course yule konda mwenye ako pale, driver ako pale pia, kamagera ambao wako pale. Kamagera ni watu ambao wanasaidia, wanatafuta abiria waingie kwa gari, gari ijae afu iende kabisa mtaani. Au ni watu ambao wanakaa stage all the time, you understand? Wale watu anakuambia uingie kwa gari, wanakunawisha mikono vizuri, lakini wao wenyewe hawaoshi mikono, including driver. Niliona hiyo kitu last Friday, ile nyingine nilikuwa nimepanda mat, tulinawisha mikono everybody, kila abiria mwenye alikuwa pale, lakini konda hakuna. Kaingia ndani tukampea hela, bado unafika home, you clean your hands again. But I think hatufai kuwa na double standard yani. Kama sheria na rule na plea ni kila mtu aoshe mikono kwenye magari na kila place unaenda, then kila mtu anafaa aoshe mikono. Makonda hawanawi mikono, watu wa tuktuk then washing their hands. Abiria ndo anaingia, alafu yeye mwenyewe anakaa pale, utampa hela, atakupa change. Kama ni exchange ya virus itakuwa ishafanyika. At the end of the day, the government is trying to tell people to prefer cashless transactions. Yani if you can pay for something via M-Pesa, Western Union, whatever means unaweza tumia kulipa, itumia kabisa kulipa, as long as tuna break ile chain ambayo inaendelea saa hizi. Watu wa ma3, watu ambao mnafanya biashara za mataxi mtaani, waruhusu kabisa abiria walipe pesa through M-Pesa ama means zao tu zenye wanaweza lipa ambazo ziko online, yenye itazuia ile contact yako na of course abiria wako yani. Na kama mnanawa mikono, kila mtu anawe, sio driver pia, konda, kamagera, everybody mwenye ako pale anawe mikono, then kila kitu kiwe fresh. Then I also believe hakuna reason ya kupanic yani, you understand? I see people bulk shopping. It's not bad to bulk shop because you don't know what's going to happen tomorrow. But then on the flip side, when we make plans as human beings, God is laughing at us. Seriously, God is laughing at us seriously. If we make plans, of course, sio mbaya kushop because maybe tomorrow kutakuwa na chakula. Nilikuwa naona USA, supermarket zenye ziko USA ziko empty, stock zimeisha, and they're not refilling anymore. So it's damn serious hivyo, lakini hakuna haja kupanic yani. When you panic, let me tell you something about panicking. When you panic, your body cannot handle some things. Functions za mwili wako haziwezi fanya kazi vizuri, haziwezi zuia hata hiyo virus ama virus nyingine ama ugonjwa nyingine. As long as umepanic yani, umeweaken the whole immune system yako, huwezi fanya kazi normally. So listen, one of the safest way I could deal na coronavirus right now, don't panic. Na one of the best way watu wametumia kupanic all over the globe right now, sio tu Kenya, ni kubulk shop. Sio mbaya kubulk shop, lakini watu wana bulk shop kutokana na uoga, wameogopa, wanalia bla bla bla. Once umeruhusu mwili yako ipanic, once umepanic, your body cannot handle its functions yani, zingine haziwezi enda normally na haiwezi prevent hata hiyo virus ikija yani. So listen, don't panic. Ya pili, osha mikono venye umeambia. Tatu, distance ni kitu ya maana sana, you understand? Ukienda nyumbani, of course kuna familia yako ama uko peke yako, whichever way unaishi ghetto nini nini, bado kabisa kuna ile nafasi ya kumaintain, of course watu mnaishi na watu, you understand? So usikuwe wewe ndo carrier kabisa ambao anabeba mzigo unawapelekea watu huko ghetto and stuff like that. The only way kufanya hivyo, be safe, be safe man. Na sio tu kuosha mikono, oga pia yani. Let me tell you something. Sio tu kuosha mikono. Government inasema watu waoshe mikono. Unashinda umeosha mkono lakini uogi. Listen, you have to clean yourself. Lazima kama iko possible yani. I know kuna watu ambao sio rahisi kwa kuoga twice a day. Kama iko possible, oga asubuhi wakati unaamka. Alafu ukimaliza shughuli zako kabisa kabisa, umerudi nyumbani, before hata uhug your wife, your fiance, before ucheze na watoto wako and stuff like that, kama inawezekana yani, piga shower na sabuni amazing. Hizi maherbal siku hizi ziko kibao kabisa mtaani, you understand? Chukua, oga nayo kabisa twice a day at least. Safisha mwili, oga kabisa, detoxify. Kitu nyingine tena ambao unafaa ufanye, drink a lot of water man, a lot of it yani. Maji ni kitu ya maana sana. Maji ni dawa yani. Maji ni dawa. That's how serious and amazing water is. Kunywa maji, hydrate my friend, hydrate anytime any day. I don't know, mimi nimekunywa maji mo mpaka nasikia bladder kama it makes sense saa hizi. Lakini drink as much water as you can, because Kuna virus yenye iko saizi, lakini don't forget your body is 70% what you drink. If you drink water, then your body is 70% water. If you drink alcohol right now, then your body is 70% alcohol. If you drink milk and soup, whatever una consume, your body is 70% what you drink. So listen, take a lot of water right now. That's another sure way ya prevent the virus. Another thing unafaa ufanye, kula mzee. Kula. Yani ushaenda usi hata unaugua another disease or anything, another disease, lakini unaambiwa wewe sio mgonjwa, wewe enda ukule, tafuta chakula, enda shop, nunua chakula, eat very well, you understand? So drink a lot of water na eat very well. Usibague chakula. Kama umepewa chakula ugali, wali and stuff like that, kula kabisa ushibe vizuri. I think ukifanya hivyo utakuwa unaelekea kwenye kuzuia ile virus ambayo saizi inasambaa kabisa. Yani alafu muombe Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu ndo atakuja kutulinda, sababu bado tunatumia transaction za hela, yani saizi za zile cash ambazo mnapeana. So kama ni kutransfer virus, tunaweza tukatransfer. So the only person mwenye anaweza kuja atusitiri saizi, atulinde, atuweke sawa ni Mungu. Lakini effect imekuwa kubwa, watu wamekuwa affected. I told you, mi mwenyewe sijafanya show for naelekea wiki ya pili without Fiesta right now, because nawapenda sana watu ambao wanakuja kwenye kipindi, guest ambao tunakuwa nao kila siku. Tumekuwa na wengi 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 wengi, nawapenda sana na hatutaki wakuje naka makao makuu ya burudani Fiesta, alafu watupate hapa tuko na mzigo wachukue warudi nayo ghetto, you understand? So ndio maana tume cut off kabisa interviews na pia tume cut off shows kwa safety ya presenters na everybody mwenye ako concerned with the station, mpaka zile conditions ambazo zipo zenye sisi wenyewe tuna feel tunafaa tukue nazo kama station ndio ituruhusu turudi tena vizuri venye inafaa, then we'll be back. There's another issue. Kuna watu ambao of course tunafanya kazi zetu hamsini hamsini, you understand, hand to mouth, lazima niende kazi ndo nipate shilingi yangu 100, niende ghetto ninunue chakula, you understand? Hao ni watu ambao tunaishi hivyo maisha yetu ya kawaida. Kama hatuendi kazi, hatuwezi tukapata ile 200 bob ama ile 50 bob ya kununua mboga ama kununua unga, whichever thing unaenda kula. Yani hawa watu sisi kabisa, mi nafanya hiyo kazi sana, mi nafanya ile biashara ya nisipoenda kazi, nisipoifanya siwezi pata ile 50 bob ya kununulia mtoto watermelon or anything, you understand? So sisi ambao tunafanya hizi kazi tuko affected kinoma, yani kinoma, sababu tukikata hiyo chain kidogo ya kwenda kazi hakuna chakula, na chakula ni mean moja ya kusurvive, hakuna maji, maji ni mean moja ya kusurvive, you understand? So hivyo of course pia government inaweza sema ungesave, yani wakati tunafanya biashara ya kupata 100 bob ama 50 bob ama 200 bob na uko na watoto na familia, kusave inaweza ikawa ni ngumu kidogo. So kwa watu kama sisi ambao tuko hivyo inatupinch hata zaidi kushinda. Let me pick this one, my friend. Yeah. Yeah, inakuaje mzee? Mimi nashukuru niko makao makuu ya burudani tu. Lakini hakuna kipindi tena mzee, tuna chill chill tu. So kama unaweza anguka hivi ama tuanguke hivyo sio mbaya. Yeah, ina make sense. Wazi. Huyo ni Single Shizi, ngoma yake iko YouTube by the way, inaitwa Reason. So listen. Sisi wenye tunafanya biashara ndogo ndogo, biashara zenye lazima tuwe hapo ndo tupate hela ya kujikimu na kula kila siku, tunakuwa affected sana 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 sana. I see guys saying eti coronavirus ime levelize politicians, the rich people and the poor people. Saa hizi sio time ya kuongelea venye virus ime levelize mtu, ime levelize vitu and everything else. Saa hizi ni time ya kuomba Mungu. Kama unafanya kazi kama hivyo, ndo venye nimesema, hizi kazi zetu ndogo ndogo zenye tunafanya kila siku, let's just keep believing. Yani kama ni kuosha mikono, tuoshe mikono. Mimi naweza borrow statement ya Magufuli. Magufuli alisema coronavirus isituzuie kabisa kuchapa kazi. Kama unachapa kazi, endelea kuchapa kazi. Hivyo ndo John Pombe Magufuli alisema juzi kwa press conference ambayo alifanya nyingine tena kuhusiana na corona na vitu kama hivyo. Kama unachapa kazi, isikuzuie kuchapa kazi. Kama lazima ufanye kazi leo ndo upate chakula cha jioni na watoto wako na bibi yako, enda kazi.
Enda kazi, lakini mind kabisa yale environment ambayo iko pale, osha mikono, distance kabisa na wana bla bla bla, salamu hivyo hivyo mbali kabisa yani, as long as mwisho wa siku kuna chakula kwa bibi yako na watoto wako. So keep working kabisa. Wycliffe Ogola, of course, what of self quarantine, yet daily necessities are overwhelming. That's what I'm talking about. Kama lazima uende kazi ndo upate chakula at the end of this day, this week, of course everybody needs to go to work to be able to do that. Keep on. Usiache kufanya sababu utakaa nyumbani utagonjeka sababu ya chakula na system yako ya mwili, immune system haiwezi kafanya kazi tena. So kama unafanya jua kali, I saw Panya Mtu, by the way, alipost the same thing kabisa kwenye Facebook page yake, akasema kwamba sisi vijana ambao tuna hustle hamsini hamsini, mkisema tuende nyumbani karantini ama quarantine, tutaishi vipi? Keep doing your work and a job, lakini tahadhari, yani tahadhari ni kitu ya maana sana. Go to work, tahadhari. Lakini kama unaweza kukaa nyumbani na ukamanage kabisa kukaa nyumbani, uko na hela ya kutosha, uko na chakula ya kutosha, stay at home with your kids, man. Kaa nyumbani na bibi yako, hata ni time ya kubond vizuri, ujue bibi yako waga anajua kupika mayai ama hajui. Yeah, so hizo ni means ambazo mi nafikiria ni easy kabisa kudeal na virus ambayo ipo saizi. You understand? In other news, of course, I think ni very fair pia tuombee Italy kabisa yani. Italy ni moja kati ya nations ambazo zimekuwa affected yani. 10 hours ago nilikuwa na watch Al Jazeera, nilikuwa na follow Al Jazeera na news ambayo iko pale ni jana walikuwa na 651 cases ya watu ambao wamefariki from the virus, you understand? The other day it was 793 na saizi watu ambao wako, total kabisa ya watu ambao wamefariki Italy from coronavirus ni 5,476, 4,000, no, 5,476 guys wamefariki Italy, na bado kabisa nchi iko on lockdown size, you understand? So I think ni fair pia tuombee Italy. Imepita mpaka China ambao of course ndo dunia inaamini kwamba virus ilitoka huko kwenye capital ya China. Italy imepita size 5,000 deaths, so far so good, nchi iko lockdown. Lakini the whole world iko na Italy saizi, sababu niliona Cuba ilitumana madaktari zake waende Italy kusaidia kabisa ku handle the situation. You remember very well Italy na Cuba hawajakuwa poa sana yani. Of course zile ma relations ambazo zinakuwa kati ya nchi na nchi, Cuba na Italy have been enemies. Lakini right now it's not the time ya kujua, ya kusema mimi siongeangi na huyu mtu, mimi huyu ni adui yangu. Hapana, time ya kusaidiana. Ndio maana Cuba imeamua kutumana madaktari zake kwa Italy, nchi ambao watu wengi walikuwa wameamini kwamba ni maadui kabisa, hawezi patana, you understand? Something else, nimependa gesture ambayo China imefanya. Gesture ambayo China imefanya ni imetuma pia madaktari zake waende Italy kujaribu kusaidia wana pande hizo kabisa bana, kuhandle the situation kinoma. Saizi good news ni kwamba no death so far so good imekuwa reported from China over the last few days. No deaths kabisa China out of coronavirus over the last few days. So that's good news, sababu kama dunia inaamini kabisa virus ilitoka capital ya China na hakuna vifo yenye iko reported kabisa pande hizo, then meaning the source is finally being able to control this thing, na finally itaenda hivyo dunia nzima, tukue tuko na uwezo wa kucontrol, tuko na uwezo wa kuishi vizuri kama zamani, vitu zirudi kabisa venye zilikuwa previously. Something else ni kwamba China saizi wameanza kufungua theater. China ni watu ambao wana invest kabisa kwenye martial arts, movie theater and everything. Zilikuwa zimefungwa, saizi one by one zinaanza kufunguliwa tena, watu wanaanza kuenda theater tena. Though population ya watu ambao wanaenda theater China saizi sio wengi kama zamani, lakini ile confidence ambayo wako nayo, finally wanaweza fungua theater zao watu waende, ni kitu ya maana, ni ina send gesture na comfortability dunia nzima kwamba we are taking care of this thing, na finally itaenda blanketly dunia nzima wajue kwamba tumeishinda. Of course hatuwezi shindwa. God is on our side, man. God is on our side. So muhimu kabisa kama Wakenya, kama watu ambao tunakaa Nakuru, Kenya, tuzidi kabisa kuzingatia, osha mikono, kaa vizuri kabisa msee. East Africa, Tanzania kesi zao zimeongezeka pia. Uganda pia imereport case, so far so good. Uganda imelock kabisa maboda na you know Museveni, man, you know Museveni. He's not gonna do anything funny. Ame move very fast. Na hiyo ni kitu poa sana yani, you understand? So, inabidi tumechill, hakuna kupanic, kula vizuri, oga kabisa twice a day, kunywa maji vizuri, distance. Kama lazima uende kazi ndio ukule, narudia tena, enda kazi kabisa yani. Hakuna haja ukae nyumbani na njaa.
Hakuna haja ukae nyumbani na njaa, na kuna virus ambayo inaweza kuja ijiongeze na hiyo njaa ikumalize kabisa immediately. So hakuna kupanic kabisa, hakuna kupanic, you understand? Something else ambayo nimeona kwenye issues as far as coronavirus iko concerned ni a lot of sports personality wana chip in kujaribu kusaidia. Nimeona Juventus wanafanya campaign size, Juventus Football Club, yani kujaribu kusaidia watu pale za Italy kuona situation inakuwa chini kidogo. Germany, Lewandowski, one of the biggest strikers so far so good, ametoa bilioni 2.4, kujaribu kusaidia kabisa situation, everything kama inaweza rudi normal. Lakini moja kati ya statements ambazo zimetoka pia East Africa, ni kwa Rais Museveni amesema corona imesaidia kurudisha akili za watu. Watu walikuwa washapoteza akili. Museveni anasema watu walikuwa washapoteza akili. Corona imetuamsha, imetukumbusha kwamba tunafaa tunawe mikono, tunafaa to mind health yetu kabisa bana, each and every day. Sio wakati tuko na situation tu. Kampeni imefanywa na wasanii, presenters, footballers, jinsi ya kunawa mkono. That's a very good thing pia. Kenya tuko 15 saizi. Magufuli amesema, karantini mtajigharamia. Serikali haiwezi gharamia karantini ya watu. Karantini ni quarantine. That's why I was saying kama ni lazima uende kazi ndio upate pesa ya kula at the end of the day, enda kazi. The government will not bring you food. Ukijifungia nyumbani ukasema kwamba unaji self quarantine. It's not bad, it's a good thing. But remember, kama unaishi hand to mouth, isikuzuie kuchapa kazi. Amini Mungu ana zaidi yake, lakini tahadhari hata wewe mwenyewe. You understand? Ukisha tahadhari, ukishaweka vitu vizuri vizuri vizuri, sasa Mungu mwenyewe atakulinda, akajua huyu jamaa ni 50-50 tu kila siku. Lazima nimchunge, lazima alishe familia na baby. Fellaini of course ni moja kati ya players ambao wamekuwa affected so far so good. Of course Dybala juzi tumeona story yake, Odoi tumeona story yake, Matuidi tumeona story yake, Mikel Arteta story yake tumeiona. Lakini pia Tanzania, Tanzania kuna mtu ambaye anaitwa Isabella. Isabella alikuwa affected na virus, amepona. So that's a very good case yani. Ina maana kwamba hatuko pabaya, bado tunaweza tuka control, bado kuna means, bado kuna njia za kucurb kabisa situation iende vizuri kabisa venye inafaa. So yeah, kuna cases za watu ambao wanapona. That's a good thing, man. That's a good thing. UK, United Kingdom, I think ilikuwa 2 weeks ago. UK ilikuwa na 52 cases ya coronavirus, lakini 12 out of the 52 cases walirecover kabisa vizuri venye inafaa. China kuna mwanamke ambaye ako na miaka 100 huko juu alipona vizuri, you understand? Ni confirmation tena kwamba alibagui age ama of course the place ambayo unakaa, inaweza akakuja tu na ikaja vizuri kabisa venye inafaa. So fanyaje kabisa bana, osha mikono, hakuna kupanic, hakuna kupanic. Let's stay safe. Fiesta Africa itarudi wakati tumekuwa assured kwamba safety yetu kama station Nakuru na guest ambao tunawaleta studio iko sambamba, iko taken care of na vitu kama hivyo. Na by the way, tukirudi tunarudi na season nyingine ya Fiesta Africa Maisha na Muziki. So asante kwako ambao umesupport all this time. Hiyo kabisa ndio nimekuwa nayo kwenye issues episode ya pili. Mimi naitwa CalebKoyo, presenters vice president. Once amazing, always amazing. That's what it is kabisa bana. Tuonane tena kwenye issues episode nyingine. Thanks for